صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم، يا رؤوف، يا حكيم، يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه وسلم عليه وعلى آله وصحبه عد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا, ndio, eh? Ndipo, eh? فَبَعَثَ اللَّهُ غُرَابًا يَبْحَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ. قَالَ يَا وَيْلَتَا أَعَجَزْتُ أَنْ أَكُونَ مِثْلَ هَٰذَا الْغُرَابِ فَأُوَارِيَ سَوْءَةَ أَخِيهِ فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ. إِلَى آخِرِ الْآيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. فَبَعَثَ اللَّهُ, Mwenyezi Mungu akambaithi ghuraban, maanake akampeleka ghurab. Baatha ni kumtuma, mafahamu, huyu naye ghurabu ni, tutaeleza kwanza, twende tafsiri. Fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Sisi kwetu huita vile vile kurabu. Kiarabu ni ghurab, sisi husema kurabu kwa kafu, kurabu. Huko ni kunguru, sio mkunguru. Fabaatha Allahu ghuraban, kwa 30 hapa niko miaka 30 sasa, lakini mpaka sasa kwa Dar es Salaam kinanichenga chenga wakati mwingine. Fabaatha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akamtumiliza kurabu, kunguru, yabhathu, kutefua katika ardhi, kwa sababu kuchimba chimba kwenye ardhi. Asili ya bahatha ni kutafuta, taftish. Bahathu fil kutubi, nitafuta tafuta kwenye vitabu, au bahathuhu falam arahu, nimtafuta sikumuona. Mafahamu pia inakuja Kiarabu, mafahamu, eh? Wadhihin. Maana bahathu fil kutubi ma raaitu mas'ala, mafahamu, eh? Nimebahithi katika vitabu za Kiswahili hutumia hiyo nimebahithi, mafahamu, eh? Lakini hapa ni kwamba fabahatha, mafahamu, eh? Fayabahathu, ana Dar es Salaam, chumbua chumbua, sio chumbua chumbua, fil ardh, ni chumbua chumbua. Hii kuna kishendo sasa kusoma lugha ya Dar es Salaam. Yabhathu fil ardhi. Sharifu Junaid alikaa miaka 50, sijui na 42 hapo. Kiswahili hajui.
Mkapa kiita Mkamba kabisa. Dakika 40 na takriban nafikiri. Kiswahili tabu sana. Fil ardhi liyuriyahu, ili apate kunini, mfahamu, kumuonesha, mfahamu, kumuonesha. Arahu mifabi ara min babi ara, mfahamu, yuri kaifa yuwari sawta liyuriyahu, kwa ajili ya kumuonesha, kaifa, namna, yuwari, ya kumsitiri, mfahamu, ndio, au ya kumfinika au kumsitiri, sawata akhi, mfahamu, tupu ya ndugu yake, sawata akhihi, tupu ya ndugu yake. Tumefahamiana sana. Fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akampeleka kunguru, yabhathu fil ardh, akitafuta katika ardhi, liyuriyahu, kwa ajili ya kumuonesha yule alioua, kaifa yuwari, namna gani ya kumsitiri, mafahamu, au ya kumfinika, sauta akhihi, tupu ya ndugu yake, mafahamu. Qala, akasema nani? Kabila, mafahamu, ya wailata, e mangamivu yangu, mafahamu, ya wailata, e mangamivu yangu, ya laitani au ya laitani, mafahamu, tumefahamiana? Ya wailata, e khasara yangu, au ya wailata, e mangamivu yangu kwa ujinga wangu. Aajaztu, nimeemewa au nimeshindwa. Aajaztu, nimeemewa au nimeshindwa. An akuna, kuwa, mfahamu, mithla hadha alghurab, mfano wa huyu kunguru, mfahamu, fauwari, mfahamu, nikamsitiri na nikamfunika, sawata akhi, tupu ya ndugu yangu. Fa asbaha, akawa minan nadimin, ni wenye kujuta. Nafikiri tumepata. Turudie tena huko. Fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamtumiliza kunguru, yabahathu fil ardhi, akitafuta katika ardhi, akitafua katika ardhi, liyuriyahu, apate kumuonesha, kaifa yuwari, namna ya mfahamu, ya kumsitiri, mafahamu, sauta akhi, tupu ya ndugu yake. Qala, asema Kabila, ya wailata, mafahamu, maangamivu yangu, mafahamu, hasara yangu. Ajaztu, nimeemewa, nimeshindwa, an akuna, kuwa, mithla hadha alghurab, mfano wa huyu kunguru, fauwaria, nikamsitiri, mafahamu, sawata akhi, tupu ya ndugu yangu. Fa asbaha, akawa ni mwenye kusiri, minan nadimin, wenye kujuta. Tukiendelea na tafsiri yetu, tuko katika masala ya Habila na Kabila, mafahamu, na tukaenda tukaelezwa mpaka mwisho akawa ni kumuua ndugu yake, mafahamu, ile hasadi iliyompelekea, mafahamu, kwa nini ndugu yangu apate neema kama hii, apate ndugu mzuri, mimi nipate dada ambao kwamba ni mbaya. Hasadi ikampelekea akawa ni kwenye kumuua, akamwambia mimi la aktulannaka, nitakuua, nitakuua. Ule kanena mimi ukiniua siinui mkono wangu kukuua, mafahamu, nataka wewe urejee madhambi yangu na madhambi yako siku ya Kiyama, uyabebe yote yako mwenyewe uyabebe, na yangu mimi uyabebe siku ya Kiyama. Yangu mimi ulikuwa fahamu wadhiha nayo, au yangu mimi kwa kuniua mimi, na kule kwako wewe kuniua mimi, na kule fahamu kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atukwambia tukurubishi kurubana, fahamu, ikakabiliwa yangu kwa hukukubali amri ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujua na madhambi mawili. Kwa hivyo mimi sijui mkono wangu kukuua wewe kabisa. Ukiinua wewe shauri yako, lakini mimi siinui kabisa, mafahamu. Sasa baada ya kumuua, mafahamu, fabatha Allah, baada ya kumuua Na ndiyo kiumbe cha kwanza kuuliwa katika ulimwengu, kama tulizungumza, hajauawa mtu wala hajakufa mtu, mafahamu eh? Ndio kiumbe cha kwanza kuuawa chini ya ardhi, mafahamu eh? Hajui kufa yule bwana, mafahamu eh? Kufa ni nini? Hawajajua kufa ni nini. Amsukasuka muona kile kimsukasuka, muona sivyo, mafahamu, haitikia aseme lolote. Akaanza kumbeba sasa, mafahamu, wanazuoni akasema akaanza kumbeba, fahamu eh? Ende naye, mafahamiana, kutembea naye, hajui la kufanya, nifanye nini. Akichoka anakaa, anamweka ndugu yake, mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Akichoka anapumzika, kisha anabeba tena, kaenda naye vile vile, mafahamu eh? Kwa hivyo katika hali kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma kunguru. Wengine akasema ni walikuwa makunguru ni wawili, wengine katika tafsiri, mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri. Wengine sema ni ghuraba, manake hapa katika Qur'ani imetajwa ni ghuraba, hakusema ghurabaini, mafahamu eh? Sasa wengine akasema kwamba alikurabu ni huyu, mafahamu, kunguru alikuwa ni mmoja tu, alikuja tu pale kafukua fukua kafukua fukua ile shimo kama kumuonesha ule kafahamu. Wengine sema la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma makurabu hawa wawili biilham, maana kusema mfahamu eh? Ilham ile kuna wahyun ilhami, mafahamu eh? Mwenyezi Mungu aliatia ilham hawa wanyama wote wana ilhamu ya Mwenyezi Mungu ya mfahamu ilhamu ilahi, mafahamu eh? Ni wahyun ilhami, kama kuatia katika nyoyo yao kufanya jambo fulani. Basi wakatoka pale wakaja mpaka kwa yule bwana. Yule bwana sasa amesimama na ule ndugu yake maiti, hajui la kumfanya. Wakapigana, wasema wengine wakapigana wale makurabu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kama kuonesha, wakapigana. Walipopigana ule mmoja akamuua mwenzake, mafahamu. Walipomuua mwenzake, baada ya kumuua ndo akaja sasa akafukua shimo. Ndio hiyo hapa tuzungumze katika tafsiri, tumefahamiana wazi. Akamuua, kaifa yuwari sawata akhihi, ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, akawa anatefua sasa katika ile ardhi, kufukua shimo la katika ardhi kumuonesha yule bwana. Akamchukua ule maiti ukurabu ule kunguru mwenzake ule alomuua, akamvuta vuta akamvuta vuta mpaka akamtia kwenye shimo, akarudi akamfinika ule mchanga, akarudi akamfinika akamfinika akamfunika. Ule bwana anatizama ambao kwamba kimezofanyika kwa ule kurabu, ndio hapo asema ya fahamu wadhihin, hasara na maangamivu, nimeshindwa na huyu hayawani, mafahamu, ambao kwamba hana akili. Leo hayawani huyu, mafahamu, amekuja kunionyesha mimi namna ya kumsitiri mwenzangu, mafahamu, sawata akhihi, mafahamu. Sawata hapa ni itlaqul juz'i biiradati lkulli, mafahamu. Sawata akhihi maana yake ni ile kiwiliwili chake, ambao kwamba kiwiliwili ile kwa kuwa kimekufa, hata kukiona huwezi kukiona, ukioni ususuavu kumuona, kama namna ya kuweza kuiona tupu, mafahamu, huwezi kuiona tupu, kuiangalia tupu. Hapa ni itlaqul juzi bi iradati kulli. Juthata akhihi, kaifa yuwari juthata akhihi, mafahamu. Ile jutha ni nini? Mzoga, mfahamu, mzoga, maiti, mafahamu. So atahihi tuweza kuifasiri, so atahihi ni tupu kweli, mafahamu, ana wazi hakuwa wazi manake, mafahamu, alikuwa na nguo zake, mafahamiana vizuri eh? Yasturu jasada akhihi, mafahamu, juthata akhihi, mafahamu, lianna nadhara ila almayiti, anasema hakika kule kumwangalia maiti, takrahu nufusu, zinachukia nafsi kuangalia, mafahamu, zile tupu, mafahamu, maiti haipendezi. Ndio maana pale utakuwa tunamfunika maiti, Si uzuri kumweka hivi, anatisha maiti habibi wakati mwingine, eh? Akiendelea akiendelea hutisha, mfahamu? Hata watu wengine hukimbia kutaka hawezi kumwangalia maiti, mfahamu? Eh? Wengine hukimbia sio, hata kulala naye kule chumbani hukimbia, na ni mtu maiti. Ni kitu chenye kutia hofu, ni kitu chenye kuchukiza, mafahamu? Basi nikaifanya kama ni uchi gambona ya ndugu yake. Tumefahamiana vizuri, eh? Wadhihi. Kwa hivyo hapa alajab, mafahamu, eh? Arafa bin Adam, alimjua binadamu kaifa katala nafsa akhi, kumuua ndugu yake. Asema namna kumuua, alichukua jiwe kubwa lenye nta, wengine sema kama hivi na nta, jua likampiga naye ghafla, mafahamu, sababu wakati huo ulikuwa hakuna kisu, mafahamu, hakuna kisu, hakuna panga, hakuna kitu chochote, mafahamu. Wako katika al-asru al-hajari. Allah, tukisema history, mafahamu, tukitoma history, imesoma ni shule, history, mwanadamu kuja katika ardhi hakuwa ni kama hivi alivyo, mafahamu, hakuwa hivi alivyo, namna alivyo sasa na taraki yake na akili yake sivyo alivyokuwa. Alikuwa kitaraki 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 mpaka kifaa, lakini kwanza alikuwa ni jahil, mafahamu, la yaarifu shay'an. Akaingia katika zama za alhajari, wenyewe imesoma shule kule, mafahamu, alisoma shule, mimi sikusoma shule, mafahamu, leo soma shule sio tarikhi kauni, tarikhi ya ulimwengu, mafahamu, sio kumsoma binadamu kwamba aliingia katika al-asrul hajari, zama za kutumia mawe. Binadamu walikuwa mwanzo hajui kisu, au panga lake ni jiwe, kisu chake ni jiwe, mafahamu, kitu chake ni jiwe, mafahamu. Ndio hiyo kizungu nini?
Stone Age.
Tayeb, mafahamu, ameniambia Stone Age. Tayeb, salli alayhi Muhammad sallallahu alayhi. Itabidi tufundishe kizungu sasa kidogo na sisi, mafahamu. Alikilala kwenye mapango, mafahamu, alkuhufi, mafahamu, hana nyumba, ajui shekhe. Alikila matunda mabichi mabichi, mfahamu, nyama mbichi mbichi, lahmu nia, hajui wali, hajui ugali, hajui maharago, bado kamwe hapo, mafahamu. Wapi chakula chake ni hiko tu, matunda kwenye miti, mafahamu. Hii inaitwa al-asrul hajari, mafahamu, eh? Ndio binadamu wewe na mimi silikuwa hivyo, ni dhalim, eh? Ndio huyu la yaarifu shay'an, hajui kitu chochote binadamu. Lakini kama tuzungumzao siku zote kwa ile akili na tafakuri na tajriba, mafahamu, eh? Wadhihin, akawa anaenda kidogo kidogo, ikapita ikaingia katika al-asrul, mimi nazungumza Kiarabu, eh? Mimi nimesoma shule ya Kiarabu, al-asrul hadidi, mafahamu, zama za chuma. Kabla iktishafi alhadid iktashafa an-nara, na kabla ya kuzua moto binadamu alizua, kabla ya kuzua chuma alizua moto, natuambia wenyewe. Sasa hapa ndo akapanda kidogo, mafahamu, kujua chuma, kajua na moto, kwa sababu ya ile akili yake na tafakuri yake na tajriba yake alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Kawa tena kidogo, kawa tena anaweza sasa, mfano, kulima, anaweza sasa kupika, kuzuazua, kwa sababu ile akaendelea mwanadamu. Akapita katika al-asrul ijtimai ya tatu hiyo, watu ambiao wenye kusoma history, sio ndio? Lakini asrul ijtimai ni nini? Ni kwamba binadamu walikuwa wakikimbiana wao kwa wao kama wanyama, si wakimbiao, mfahamu, paa humkimbia simba, ule humkimbia, na binadamu walikuwa ni hivyo hivyo wakazi alikuwa ndio makaambia wal insanu alhayawanu natiq, binadamu ni hayawani, mfahamu, anatiki, mwenye akili na kufikiri, lakini huwa min jumlatil hayawan, yeye ni katika min jumlatil hayawan kama tumezoeleza, lakini kwa sababu Mungu amempa kitu hiki akili kushinda hayawani, Akakitumia kenda katika asri hapo ndo akaanza tena kuendelea endelea, mafahamu, kujua chakula, kujua kulima, mafahamu, kujua mbegu, kujua kupika, kujua mpaka kenda wenyewe asema ikaja asri ya nne ni al-asrul ala, inaitwa asrul ala, zama za kuzumbua haya mambo sasa, mameli, magari, matreni, mafahamu, kawa endelea sasa, kafikia mpaka hivi sasa aendelea katika kuzumbua tu binadamu. Lakini ndo mwanzo wa binadamu alikuwa ni kama ndo huyu bwana, akawa hajui lolote, mafahamu, hajui hata kumzika, mafahamu, wadhihin ndugu yake wala kumsitiri ndugu yake, mafahamu. Dhalika dalilu ala al-insana fi nash'ati al-ula kana qalil al-ma'rifa, mafahamu, ndo atuambia alikuwa mchache wa maarifa, lakini lima fi min istidadi min al-aqli, fahamu, kwa kwamba yeye na uandalivu wa akili, alikuwa tena akitolea faida kwa kila kitu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mafahamu, wadhihin. Kwa hivyo yule akili, lakini lazima upate mwongozi. Bila ya mwongozi huwezi kuenda ukafika patakapo kufika, mafahamu, wadhihi. Mtizame huyu mwalimu wake huyo, pamoja na akili yake alikuwa nayo ya kibinadamu, mafahamu, lakini ajazahu an maarifa, ameemewa na maarifa na ilmu, mafahamu. Akaja mwalimu akamfundisha namna ya kumzika mtu mwenzake. Tumefahamiana vizuri, likulli qaumin hadin, kila kaumu wana kiongozi. Mafahamu, kama tumezungumza hiyo akili, lakini akili pia nayo ina mkomo, mafahamu yula hayo akili haiko sawasawa, kila mmoja ana akili yake, ana maono yake kutokana na akili yake. Ndio maana lazima tuwetewe na alhadi, mafahamu, kutongoza kutokana na zile akili zetu tulionazo, ituambie ni hapa. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihi. Na kunguru huyo mwalimu wetu ni kunguru sisi, mafahamu eh? Ndio alitufundisha, lazima tukubali hilo. Mwalimu wetu wa namna kuzika ni kunguru, mafahamu eh? Wadhihi. Kwa hivyo ni hawa hawa tu asili yao. Kama wewe si Adamu, wewe si Adamu, asili yako nani? Basi na kunguru hao asili yao hao hao kunguru hao hao wamezaliana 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 mpaka wamefika hapa. Vile vile
Habibi, ni kweli kwamba ni hawa kwa sababu wa mwisho kuumbwa ni mwanadamu. Baada ya hapo hakuna alioumbwa tena.
Hakuna lioumbwa ndio mwisho.
Mwanadamu ndio mwisho.
Tumefahamiana. Wale kurabu ni wale kurabu hao ni hawa hawa nasla ile, mafahamu eh? Nasla nasla nasla, mafahamu eh? Kama wewe nasla nasla mpaka ukampata nani? Adam. Na kurabu huyo ni kurabu kurabu mpaka huyo kurabu huyo wakati huo, mafahamiana. Tumefahamiana vizuri eh? Vile vile hapa taka kama namna tulifundishwa kusitiri, huyu aliyomfundisha, na sisi pia tumefundishwa tusitiriane sisi kwa sisi. Hapa pana istinbat, mafahamu wadhihin, na sisi tumefundishwa tusitiriane sisi kwa sisi, mafahamu kimaana kama kustiriana kiwiliwili, tustiriane vile vile kimaisha, kimipango, kimaendeleo, kimambo, kila mmoja amsitiri mwenzake, mafahamu. Ficha aibu ya mwenzako kama huyo aliyoificha sawata akhihi, tupu ya ndugu yake, unakuitokeza sifadhiheke, ikanuka, ikaharibika, ikavurugika, ikaona na wewe vile vile wataka umsitiri mwenzako. Man satara musliman satarahu Allahu fi yawmin la sitra illa sitrahu, kama qala, mweze kumsitiri muislamu mwenzake, na wewe pia Mwenyezi Mungu atakustiri. Mafahamu, usiwe mpesi wa kukashifu watu, usiwe mpesi wa kutoa makosa watu, usiwe kazi, mafahamu, usiwe ni mpesi wewe Kuwakejeli watu, mafahamu kuwa wewe ni mwenye kustiri watu, hata kama una aibu isitiri aibu kama ile, mafahamu wadhihini, na wewe Mwenyezi Mungu atakustiri siku ya Kiyama, mafahamu. Na ukitaka kujua aibu, kwanza jitazame wewe, una aibu au huna. Usiende kwa mtu, kwanza jiangalie wewe, sawa, nafsaka kabla, mafahamu, nafsaka kwanza, iangalie nafsi yako wewe, uko vipi, mafahamu, uko kamili wewe, mafahamu. Usiende kwa mtu mama kabla hujamjua ule mtu uko vipi, ni wewe kwanza mwenyewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema nini, mfahamu, idha aranta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka mafahamu kutaja aibu ya mwenzako, basi kwanza taja aibu zako wewe mwenyewe, iangalie wewe ni kamili. Ukishakuwa wewe ni kamili, basi sasa hapo. Lakini pia si vizuri kumtolea mtu aibu. Mwenyezi Mungu amemsitiri, basi na wewe msitiri, mafahamu kama ni jambo. Lakini kuna wakati huwe inapelekea uitoe aibu ya mtu. Ehe, vipi? Kama namna hatufai kusema uongo, lakini kuna wakati wa lazima useme uongo, au ni sunna useme uongo, mafahamu. Kuna wakati mwingine wajibu useme uongo, kuna wakati mwingine ni sunna useme uongo, na uongo ni madhambi katika madhambi makubwa sana. Tumefahamiana vizuri. La inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, hakika wenye kuzuazua uongo ni wale ambao kwamba wao hawana imani ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umetolewa katika imani wewe, ikiwa kazi yako ni kusema uongo, ushatolewa katika imani. Lakini kuna wakati unasema uongo na ikawajibu useme uongo, mafahamu. Kwa hivyo na vile vile kuna wakati lazima uitoe aibu ya mtu. Mfano mathalan, mfano ala tarika almithal, kule wale nyumbani wana lazima kukujua wewe uko vipi, sio? Ni lazima kujua. Na wewe wataka kuposa kule, unaweza kuuliza tu rafiki yako, umeona mtu uka karibu na ile nyumba, hebu niambie nyumba ile iko vipi, mafahamu, wako namna gani, maisha yao, mfahamu mipango yao, mafahamu dini yao. Tumefahamiana vizuri hapa. Lazima useme ukweli, hakuna cha kusema uongo hapa. Anawe aibu, basi mtolee na wewe aibu, mwambie ni kweli, lakini ana aibu kadhaa, ana aibu kadhaa, ana aibu kadhaa. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mwanamke mmoja, sijui mafahamu, alikuja kutaka na Abu Sufyan, sijui na nani, nimesahau. Basi Mtume alimwambia mmoja katika hawa kazi yake ni kupiga sana halachi simfimbo, sio mmoja akamwambia mbakhili, lakini sasa chagua shauri. Mbona pale Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuficha tabia ya ule mtu alionayo. Hii ni amana. Wakati mtu mafahamu wadhihin ataka kuja kuoa na wewe anajua uko karibu na wale watu wa nyumbani, mafahamu, akakuuliza, au ni wale wamezopekewa posa nao wakamuuliza, je, ule mwanamume vipi? Mafahamu tabia zake, akhlaqi zake, mwenendo wake. Ni lazima hapo utekeleze amana, mafahamu. Hapa hapana kusitiri aibu tena, mafahamu, kwa sababu uenda kujenga mujtamai pale. Tumefahamiana vizuri eh? Au ni mtu kwamba mimi nataka kumweka wadhifa katika kazi yangu, muonaje? Usimfiche, mafahamu, wewe ni amana hapo, na wewe unamjua ni rafiki yako, mathala ala tariqi almithal, ni rafiki yako, mafahamu, amekuja kushauri, mafahamu, mimi nataka fulani yani awe ni wadhifa wangu katika kazi yangu, au tushirikiane katika kazi yangu, je, vipi? Hapo lazima, kwa sababu ile ndio kwenye amana ya watu, si karibu kule itakuwa ni wewe, ni lazima hapo uweze kuto mstiri, mafahamu, uitoe akhlaqi zake, uiseme akhlaqi zake, ni kunusuru ni kunusuru ule mwenyewe, kumnusuru na kunusuru ile kazi pia, na kunusuru ile mke na kunusuru mume. Hapa ni vitu huwezi kuficha ile satara, ukasitiri aibu ya mtu. Tumefahamiana vizuri eh?
Katika hizi, lakini si katika maisha yako siku zote wewe unatolea aibu mpaka kuwe na jambo kama aina hii ndio itoe. Qala, akasema, tumefahamiana eh? Ya wailata wadhihin, maangamivu yangu, mafahamu, majuto yangu, mafahamu, ya wailata, maangamivu, majuto yangu. Nani huyo? Ule Kabila. Aajaztu, nimeemewa, an akuna, kuwa, mithla hadha alghurab, mfano wa huu ghurabu, wa uwaria sawata akhi, nikawa ni mwenye kuistiri tupu ya ndugu yangu. Fasbaha minan nadibin. Kujuta hapa sikujuta kwamba yeye matendo amejuta, mafahamu, kule kumbeba, amejuta kumbeba, akujuta kama kile kitendo aliokifanya, mafahamu wadhihan. Anadamu ni kujuta yale makosa ulioyafanya. Huyo hakukubali kwamba ni makosa ile, mafahamu, akawa minan nadimina, ile kazi ya kuwa amemuua, alafu ana kazi ya kumbeba, mafahamu, imejuta maana yake kumuua, sasa imekuwa kazi ni kwangu, mafahamu, sina damu ya kwamba makosa, mafahamu, kwanza amekosea, hayupo hapo kabisa. Mfano damu hii yalikuwa ni kwa sababu ya nini? Mafahamu, ya ile kazi aliyoipata na kule kumuua na kumbeba, mafahamu, afadhali kama sikumuua kabisa, mama kazi imenipata kabisa. Tumefahamiana vizuri eh? Nadimini. Pili, alifukuzwa huyu bwana katika tafasiri, alifukuzwa na familia yake huyu bwana wadhihin, kawa tena hayuko katika familia hii, akawa ni nadim, lakini la yanfau nadam, mafahamu, yawma la yanfau malu illa man ata Allah biqalbin salim. Sikia, akafukuzwa huyu bwana katika familia Kabila wadhihin. Baada yake akazaliwa Shith alayhi salam, akawa ni mtumi badala ya Kabila, badala ya Habila kweli, mafahamu, yule Habila aliouawa Mwenyezi Mungu akamwachia badali yake, akazaliwa Shith, akawa ndio mfahamu mshika mashiko ya babake alayhi salatu wassalam, akawa ndio ile kilugha kisasa waliyul ahadi, mfahamu, waliyul ahadi, mfahamu, ni waliyul ahadi kwa lugha ya kisasa, mfahamu, kama ni waliyul ahadi wa babake, mfahamu. Huyu bwana akakimbia, mfahamu, akawa hajulikani tena. Kaja shetani akamgia, wanasema baadhi mufassirin, akamwambia bwana, kile kitendo walikitenda wewe sijute bwana, mfahamu, wajua yule kule moto ukamkubali ni sababu yeye alikiabudu moto, kama namna alikuwa akawadanganya Nabii Allah Adam na mwana Hawa fil janna, baada ya Mwenyezi Mungu kuambia msifanyeni hili, msiule mti, lakini akaja akawapa maneno, wajua wakati mwingine maneno matamu matamu mazuri mazuri ya mvuto, mafahamu, ndio huyo shetani rajim. Mtu aweza kumwambia matamu, maneno matamu ya kushika, kumbe mafahamu anakuharibia, mafahamu. Huyo bwana akampa maneno matamu mazuri, mafahamu, ndio kaanza ibadatil nar, asema wenyewe hapa wadhihin. Huyu bwana naye kafanya hivyo kwa kufuata matakwa ya Iblisu rajim, shetani rajim, mafahamu. Na huyo ndio mwanzo, kama tulizungumza, ndio mwanzo alouua katika ardhi, nafahamu. Na ndio la tuktalu nafsun dhulman illa kana fil ardhi ala ibni adam kiflun nasibun min damiha liannahu awwalu man sanna alqatla. Mfahamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema haiuawi nafsi katika ulimwengu mpaka sasa, ile nafsi uawa yenye kuuliwa mpaka sasa kuuliwa, mafahamu, dhulman kwa dhulman, mafahamu, illa kana ala ibni adam, ila huwa kwa ule binadamu alawali, ule wa kwanza, mafahamu, kiflun, ana sehemu yake naye anapata. Auao sasa dhambi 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 nenda mpaka kwa yule bwana, mafahamu, dhambi la kuua huyu, sababu yeye ndio awwalu man sanna alqatla, Yeye ndio mwanzo alioanza kuua. Mafahamu? Kullu man sanna shay basi nusiba ilaihi. Mafahamu? Kila mwenye kuanza kufanya jambo basi lazima litasukumiwa naye. Mafahamu? Kwa hiyo kila mwenye kuua dhambi akipata na yule bwana anapata. Mafahamu? Na yote mpaka leo, man sanna sunnatan sayiatan, mafahamu, mwenye kuweka mwenendo mbaya basi anawa madhambi na madhambi watakao kumfuata yeye katika mambo kama ya ile. Mafahamu? Kinyume chake, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqusa min ujurihim shay'an. Na mwenye kuweka mwendo mzuri basi na yeye mfahamu, ukafuata ule mwenendo mzuri, wale wenye kufuata watapata thawabu na wewe ulioliweka utapata fungu lako. Tumefahamiana vizuri, ukaweka kitu kama hii masanna, mafahamu, sio kuhuisha. Hakuna mansanna hata katika munjidi hakuna sanna ahya, mafahamu, hakuna ipo hamna lugha hiyo, sijui toka wapi lugha ya mansanna mwenye kuhuisha, sijui umeipata wapi lugha hiyo. Kamusi hakuna, munjidi hakuna, mafahamu kwamba sanna ahya hakuna. Sanna ziko tafsiri tatu nne tafsiri sanna, mafahamu wale sanna ametia makali kisu pia inakuja, lakini hakuna mansanna mwenye kuhuisha, hakuna sanna. Sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunna aliyoweka Mungu, sunna aliyoweka Mungu, sijui umenielewa hizo eh? Sunna aliyoweka Mungu, mfahamu, utaipata sunna nyingine yenye kubadilisha ile ni ile njia wa ta'ala, mafahamu. Kwa hivyo sanna kuzua, ukizua lema basi utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Baya basi kufanya mbele mpaka mwisho itakwenda tu. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Min ajli dhalika, basi kwa ajili ya hilo, katabna, tuliwafaradhia, tuliwalazimishia, ala bani Israila, yula wale bani Israila. Bani Israila ni wana wa Israeli, mafahamu, nao Mayahudi, ndio maana yake Mayahudi ndio bani Israila. Annahu, hakika ya amri na shani, mafahamu, man katala nafsan, mwenye kuiua nafsin, bighairi nafsin, pasi na nafsi yoyote nyingine, mfahamu, au fasadin, au akatia uharibifu, mfahamu, wadhi wa kuua, fil ardhi, katika ardhi, fakaannama, kama kwamba katala nasa jamian, ameua watu wote. Katala nasa, ameua watu jamian, wote. Upo min ajli dhalik, kwa ajili ya hilo, mfahamu, ya huyo mwana wa Adamu kumuua mwenzake, katabna. Hapo sasa na sisi tukala bado hapo sharia bado kushuka shuka hapo, lakini baada ya kutenda hilo wakaja Bani Israila, mafahamu, wakafanya hilo, basi tuliwafaradhia, mafahamu, hilo tukaliweka hukumu yake. Katabna ala bani Israila, tukawafaradhia yule bana Israila, tukawalazimishia yule bani Israila, annahu man qatala nafsan, yoyote, annahu haka mdachani, man qatala nafsan, mwenye kuiua nafsi yoyote, bighairi nafsi, pasi na kuiua nafsi nyingine. Sijui umenielewa lugha yangu eh? Wadhihin, bighairi katli nafsi, man qatala nafsa bighairi katli nafsi, ndio maana yake, sio mwenye kuiua pasi na kuiua nafsi. Umenielewa vizuri eh? Wadhihin, akamuua mtu tu bure, sio kwamba mimi nimemuua ameua. Sijui mmenielewa vizuri, sio nimeua ameua, mfahamu, hakuua. Ndio hiyo masala yake hapa. Tumefahamiana vizuri. Man katala nafsan bighairi nafsi, mafahamu, mwenye kujua nafsi pasi na kwamba imeua nafsi, mafahamu, au fasadi au uharibifu fil ardhi, tumefahamiana, katika ardhi eh? Hadifu hapa tatufasiria fakaannama qatala nasa jamia, kwamba ameua watu wote, msimamo watu wote, mafahamu. Kwa hivyo hapa atuambia kwa mahukumu kama hii, kwa sababu ya jurmi kama hii ilitokea kwa hawa watoto wawili, mmoja kumdhulumu mwenzake, basi na kwamba huyu ameua ili yeye amuue kwa sababu ameua, mafahamu wazi, sio amemuua kwa sababu yule ameua. Mafahamu, ndio maana yake bi ghairi nafsi, ameua basi na kuua yule ndugu yake. Yeye amemuua, hakuua yeye kwamba yeye namuue kwa sababu ameua. Bi ghairi nafsi, hakuua. Mfahamu mwenye kuua bi ghairi nafsi, mafahamu, dhulman. Na si Bani Israila pia wote sitowapo na ghairuhum, wao tu wametajwa ala ashadi, kwamba wao ndio makosa haya walikiyafanya sana, mafahamu ya kuua walikuwa ndio kazi yao, mpaka mwisho walifikia kuwaua mitumi. Hata mitumi pia, mitumi mingi wameyaua Banu Israila, kama tulizungumza kina Yahya, kina nani, kina Zakaria, sijui mafahamu, wengi waliuawa mitume, waliuawa na hawa Bani Israila. Na hawa mitume Bani Israila ni mitume yao yanatoka katika kabila yao, mafahamu, ila wachache tu, mafahamu, wakawa lakini wao wale wale min hasadi min indi anfusihim, na kwa hasadi ya kutoka katika nafsi zao. Tumefahamiana vizuri eh? Ni maana mwenye kuiua nafsi madhambi yake ni kama madhambi ameua watu wengi. Tumefahamiana eh? Sio kwamba ameua madhambi yake, kwa sababu hapa pana tashbihi hapa, mafahamu, kaannama katala nasa jamia, mafahamu, madhambi yake kwa ukubwa wa kitendo kama hiki na ubaya wa kitendo kama hiki, basi madhambi yake yalikuwa nayo madhambi kama amezowaua watu wote, jamia, umma wote, yale madhambi amezoyabeba ni kama ameua yeye. Ni maana kwamba atachukua madhambi ya watu wote wale abandike yeye, kwa sababu alqatlu min akbaril kabair, kuua ni katika miongoni mwa madhambi makubwa, akbarul kabair. Kuna kabairu na akbarul kabair, mnafahamu eh? Kuna kabairu na akbarul kabair. Kuna madhambi makubwa, kuna na madhambi makubwa yule makubwa. Basi alshirku billah wa qatlu nafs, mfahamu, na kuiua nafsi ni katika mfahamu madhambi makubwa sana. Sasa ukilifanya hili ni kama umelifanya jambo kubwa kwa watu wote, ile dhambi yote umeyabeba yeye. Au fasadi, mfahamu, wakafasiri wale fasadi, mfahamu, ni wale kutai tariq, yatazungumzwa hao, mfahamu, ni wale kadha nafsi kana fasadi fil ardhi, wazi. Makutai tariki tunazungumza, makutai tariki ni wale wenye kushambulia watu, majambazi kwa lugha sasa ni majambazi, lakini hapa amethibitisha kutai tariki ni wale walioko mabarabarani kuvamia watu, wa kuvamia, mfahamu eh? Wazi. Kuna swal aswalu, kuna na kutai tariki aswalu, maswala tuswalu nayo hayo aswala tuswalu, swali mshambulizi ala nafsika, mfahamu aswailu. Kuna masala aswailu, mfahamu, sio katika fikhi iko aswailu, angalieni na
Kitabu Siyari jiko
aswailu. Kwa kitabu siyali aswail, tumefahamiana kuna aswail na kutai tariq, tumefahamiana majambazi ndio hawa, lakini kutai tariki ni majambazi, lakini wale ambao kwamba wanavamia watu kwenye njia, mfahamu, kwenye mabarabara, wanakaa kwenye mabarabara, sio ndio sana kutau at-tariq. Hawa ni watu ambao kwamba nao wadhihin, ndio asali yule alikushambulia nyumbani kwako, utakuja akakushambulia kama hawa panya road, mfahamu, walioko sasa, mafahamu, panya road, watu panya road, sio mafahamu, kuingilia mpaka nyumbani, mafahamu, sio wakakuvamia, wakakupiga, mafahamu, wale waitwa na asawalu wale, mafahamu, asailu masawalu wale wenye kuvamia watu, mafahamu, ndio watu lugha majambazi hao, lugha majambazi, mafahamu. Au mtu amekuingilia mke wako, Mafahamu, ndani ya nyumba utaka kumharibu, mafahamu, mfano utaka kumlia ala tari au amekuingilia wewe, mafahamu, na silaha ndio panya road yao, mafahamu, mafahamu, eh? Hiyo ndio nkula fasadi fil ardhi. Tumefahamiana vizuri, eh? Au fasadi fil ardhi, mafahamu, eh? Wadhihi. Tutaeleza masala yake yatakuja, masala ya qutai tariq na masala ya asaili tutaeleza insha Allahu taala. Tumefahamiana vizuri, eh? Wazi. Na kuna kumua mtu kimaana, huku kumua mtu kihakika, kuna mtu kumua mtu maana. Wazi. Vipi kumua mtu? Ni ule kumkosesha elimu, kutoka utakia maendeleo aende, mafahamu, utaki mambo hili, utaki afanikiwe, mafahamu, wewe sasa unamuua ule. Tumefahamiana vizuri, eh? Wazi kimaana. Tumefahamiana, eh? Wazi. Huku ni kuua hakika, huku ni kumuua kimaana, unamuua mtu kimaana, kimaendeleo. Vizuri, wazi. Mfahamu, eh? Ukaondosha elimu, utaki watu wasome, subhanallah. Tumefahamiana leo, tumefahamiana vizuri. Pale unaua watu, unaua mujtamaa yose, mfahamu, kimaana, mfahamu, kimaana, kihakika kufa, lakini kule kufa kimaanawi, kimajazi, unamuua mtu. Mtu anaweza kuwa huko, kumbe hayupo. Tumefahamiana sana. Kaweka watu kama wajinga, hawataki maendeleo ya masomo, mfahamu, hataki kujengwe shule, hutaki sijui mahospitali, hutaki vivi darul aitami, sijui hutaki maendeleo ili watu fahamu nafsi fakaannama ahya nasa jamia, mafahamu, na mwenye kuhuisha nafsi moja fakaannama, kama kwamba ahya nasa jamia, madhambi mathababu yake ataka kuyapata, mafahamu, ukamuhuisha mtu, mfahamu, mtu ataka kuuawa, lakini ukamtetea kwa njia hii na njia hii asiuawe. Tumefahamiana vizuri, eh? Basi kama wewe umehuisha umma, manake thawabu zake. Fahamu? Pili, pengine ule akazaa umma, mafahamu, umma ule ukaongoka kwa yule kuhuika, mfahamu, ima kutia thawabu kama kwamba wewe umepata umehuisha umma nasa jamian kwa malipo yake na mathawabu yake, mafahamu, ni hivyo hivyo, eh? Wadhihin ka ijazi ilmi, ukaleta maendeleo, watu wasome, ukafanya bidii ukapanua, watu waendelee na elimu ukipanua, mafahamu, kujenga mahospital, kujenga madarisi, kujenga mashule, ala dhalika, mfano unawahusha watu kimaana, unawahusha watu kimaana, mafahamu. Pia huyo mkuhuisha huko unahuisha kinyume ya kuwafisha watu kimaana, ufahamu, hutaki maendeleo kama tumezungumza, eh? Wadhihi, hataki elimu, watu waendelee na kielimu, mafahamu, ukashusha chini elimu, watu wasipate kupata elimu ya kubwa, wewe unawafisha watu pale kimaana, wadhihi. Lakini ikiwa unainua watu kimaendeleo kinini, wewe unawahisha watu kimaana, una mathawabu kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ja'atuhum rusula bilbayinat, mafahamu, hakika walijia wao hao nani? Bani Israila. Walaqad ja'atuhum, hakika na wazi ya mambo na hoja ilo wazi na mafundisho yalo wazi yalo na maongozo mazuri ya kuongoza wao. Thumma, kisha, inna, hakika, kathira, mengi, minhum, katika wao, mafahamu, hao waliopata hono bayinati, hao waliopata hono mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwongozo weni wale mitume yake aliyowaleta kwao kuwaongoza na kuwabainishia. Baada dhalika, baada hilo wao, fil ardhi, katika ardhi, wakuwa la musrifun, ni wenye kufanya fujo na israfu katika kuyatenda kinyume na yale asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.